Sawa, hataki kuniongelea na mimi sitaki yeye aniongelee.
Mara mwisho mawasiliano na JAYMELODY ilikuwa lini?
Mara mwisho ni email yake kama siku 10 zilizopita. Ambayo ni email ambayo ilitumiwa na YouTube, so ni email ambayo YouTube nikaireply, ndio maana mzigo mpaka sasa hivi bado haupo juu. Yeah.
Hivi lile sakata kwa mtu labda ambaye anahitaji kuweza kulifahamu, hebu tuweze kulifahamu vizuri ili much more ilikuwaje, yani ni kwamba mpaka tukaweza kuishusha ngoma ya JAYMELODY, kitu gani zaidi ambacho kilitokea ambacho watu wengi hawakifahamu?
Pale ni kwenye swala la copyright tu, hamna kitu kingine. Ni ile chorus ambayo aliichukua yeye. Yeye alishindwa kufanya ubunifu mwingine. Unajua kwenye muziki hata kama unachukua beats hivi vitu wafanya hata jina sio tatizo. Ila ukifanya kitu ambacho kinafanana na mtu mwingine, mtu ana haki ya kukushusha. Unajua? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ndio nimefuata tu sheria inavyotaka basi.
Kwa hiyo tunazungumzia ni kwamba sehemu ambayo aliweza kuichukua ni upande wa chorus.
Yeah, upande wa chorus sana. Yeah, chorus yote ndio alichukua kama ilivyo. Yeye akabaisha tu verse zake kwa akachukua, yaani idea yote kaichukua kwenye chorus ya nyimbo. Yeah.
Sawa, hatukupata muda wa kuweza kuzungumza kabla kuweza kuishusha ile bwana mzee wangu.
Unajua hii haijatokea mara moja, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Sababu ishatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kuna muda inachosha, muda kwa hiyo mimi nisifanye wakati swali linawezekana.
Hii tunaweza tukazungumzia inawezekana mpaka idea kama hizo mtu anaamua kuziiba. Inawezekana mlishawahi kuona ushikaji na Jay au ilikuwaje?
Nikisema ushikaji, sina ushikaji naye. Tunakutana, nimemfollow Instagram, unajua. Kwa hiyo mimi unajua mtu ukiwa anamfollow lazima kuna vitu vitapita kwake. Na pia na ukaribu na watu wasanii wenzake ambao anafanya nao kazi. Kwa hiyo uwezekano huo upo kabisa.
Sawa, mara kwanza unakutana nayo ile Jay kaitoa hii hapa In Love, alafu unasikia mchorus kama wadude lako. Kwako ni nataka kujua uliweza kuichukulia vipi?
Mimi kwa cha kwanza nilifurahi kwa sababu nilijua hii tayari ni biashara. Hicho kwanza mimi nilifurahi nikasema nitafuata tu protocol basi. Sababu nilijua kwanza nimefurahi kwanza nyimbo yangu imeenda. Yeah.
Sawa, baada ya In Love ya Jay tuko na ngoma yetu inazidi kwenda pia.
Yeah, nyimbo yangu ikaanza kwenda kwa sababu ilikuwa namba ya chini kabisa. Kwa hiyo baada hapo nyimbo yangu kalipuka. Yeah.
Sawa, hatujawahi kupata nafasi bwana, tumwachie tu bwana ile alipandishe mwanangu.
Mimi unajua mtu bwana, niseme kila mtu ana maono yake. Unajua yeye sijui anashauri, anakaa na nani anamshauri. Ushaelewa? Mimi na watu wangu wananishauri vizuri, ndio maana nafuata naenda vizuri. Ila unaweza labda kuna watu ambao wanampa kichwa labda sijajua. So unajua, kwa hiyo nasikia tu kuna anapigiwa simu sometimes anashindwa kuambia mimi sitaki kumuongelea nini. Sawa, hataki kuniongelea na mimi sitaki yeye aniongelee. Yani sitaki aniongelee kwa ubaya kwa sababu mimi sijamfanyia ubaya huo. Kwa hiyo mimi nakubali muziki wake. Inaishiaga tu hapo kwa sababu ni wasanii tutakutana, unajua iko hivyo, tutakutana studio hapo. Kwa hiyo lazima tuishi tu fair. Yeye atakuwa tu afanye afuate protocol inatakiwa. Ajue bana, Machi sikiza, mimi nitafanya hivi hata kiasi kadhaa. Watu wanafanya kazi kwa kubageni. Hata mimi sio kama narekodi kwa bei zile zile tu studio bana, bwana narekodi milioni. Kuna watu wengine nitapunguzia, nitafanya hivi. Leo kuna session, kuna rekodi ya kuna muda wa kurekodi pia, una mtu anarekodi tuseme kwa session sometime. Umeona labda lisali moja, masaa mawili, mtu achukue siku nzima. Kwa kuna gharama. Kwa hiyo hata yeye kwenye upande wake wa nyimbo yangu kuchukua idea, yeye angesema bwana ache nimechukua tu ndio kweli kwa sio sio. Tufanye hivi. Tuishi. Au bwana hivi, yani angeongea sababu yeye mwenyewe sasa unapokuwa wewe unaona tu atajua mwenyewe. Sasa na sisi tunafanya hivyo hivyo, anajua mwenyewe.
Kwa tunaweza tukazungumzia ni kwamba waraka wako ulivyouchapisha Instagram pale, kuweza kukutana nao akapata nafasi ya kuweza kucheki, alitupa.
Tuliamua kukutana COSOTA, tukaenda COSOTA. Tulipofika COSOTA pale tulisubiri kama ndani ya lisaa moja hivi hata na nusu, hawakuweza kufika. Sasa mimi na uongozi wangu tukaamua kuondoka. Sasa tunafika ndo wanatuambia eti wao ndo wamefika. Ila sisi hapo tumeshafika kitambo. Sawa, hatuwezi kujua walipita changamoto gani. Umeona? Ila bado hao kutakiwa kunitumia hata mimi ile email ya wao wameenda kwa COSOTA, wamechukua si copyright, wamesema wana haki nayo. COSOTA sema wana JAYMELODY ana haki na hiyo nyimbo. Mimi nikaona sio swala. Mimi nitadili tu na YouTube, siwezi kudili na COSOTA. Kwa hiyo YouTube yenyewe bado, kwa sababu kama COSOTA angeweza kuifanyia kazi mpaka sasa nyimbo yake kwa isharudi. Yeah. Wameshindwa kuifanyia kazi. Yeah.
Sawa, nini zaidi ambacho tunaweza tukamshauri Jay mzee?
Anachotaka kuelewa tu kama anataji nyimbo ya video yake endelee kupanda, tuishi tu. Yaani haya ni maisha. Tuishi, yani kuwa na roho toa. Kutoa sio vibaya.
Unatoa toa hela upate hela. Iko hivyo.
Spotlight.